Swali la kwanza anazungumzia Ahlal Badri. Je, anasikia kwamba watu, mtu akifanya matatizo fulani, mtu ameiba, watu wanaenda kwa watu kwenda kusomea Albadiri, si mashehe wengine wanaitwa mashehe, wengine wanaitwaje? Almuhimu, Umu Aisha anauliza hukumu ya Ahlal Badri. Hili jambo si mara ya kwanza kulijibu na si mara ya kwanza kuulizwa, si mara ya kwanza kulijibu, lakini tunarudia kwa faida ya watazamaji. Neno Ahlal Badri, neno hili maana yake ni watu wale maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam waliohudhuria vita vya Badri. Kulitokea mapambano kati ya Waislamu na wasiokuwa Waislamu. Mapambano haya yakawa yamepewa jina ya kwamba ni mapambano ya Badri, kwa sababu sehemu yalipotokea mapambano haya ni sehemu inaitwa Badri. Kwa hiyo Waislamu wale maswahaba wa Mtume waliohudhuria vita hivi wakaitwa Ahlal Badri, yani watu wa vita vya Badri. Watu hawa kwa mujibu wa mafundisho ya Uislamu wana thamani kubwa sana katika Uislamu. Ni watu ambao wamepanda daraja kubwa kwa sababu ya kuhudhuria kwao katika vita hivi, kwa sababu vita hivi kama wengine wanavyoviita kwamba ni vita vilivyokuja kupambanua kati ya haki na batil. Ni vita ambavyo kama mwenyewe Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa akiomba dua kwamba lau wangeangamia watu wale pale katika vita vile, basi Uislamu ungekuwa mashakani sana baada ya pale. Ni vita ambavyo viliupa uhai Uislamu, ambapo umeweza kuendelea mpaka leo, kwa sababu wale jamaa walikuja siku ilikuwa kuja kumaliza. Kwa hiyo kama wangeisha Waislamu siku ile, maana yake na Uislamu ungekuwa umeisha siku ile. Watu hawa wakapata fadhila kubwa sana mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kuna sahaba mmoja anaitwa Hatib. Hatib huyu kwa binadamu alifanya jambo ambalo halikuwa sahihi. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika wakati fulani alitaka kwenda kukomboa mji wa Maka, sababu tunafahamu masahaba wa Mtume walifukuzwa Maka, watu wakaacha mali zao, wakaacha kila kitu, na mji wa Maka kwa unatawaliwa katika hali ya ushirikina. Mtume akataka kuingiza mji wa Maka katika himaya ya dola ya Kiislamu. Hatib huyu akawafahamisha watu wa Maka, kaandika barua ya kuwafahamisha watu wa Maka kwamba ufahamishi wake haukuwa kwamba alikuwa yeye anawapenda sana wale washirikina, kwamba labda yeye haupendi Uislamu kwa hiyo anatoa siri. Alikuwa tuna malengo fulani kibinadamu, alihisi kwamba hakuna tatizo. Habari zikamfikia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume akatuma watu kumfuatilia huyo mtu aliyepewa barua. Kisa hiki ni kirefu, lakini yule mtu akapatikana, barua akaitoa kwa hali ngumu sana, ikaletwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Barua iliposomwa ikaonekana kwamba imetoka kwa Hatib ambaye ni mmoja katika masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mmoja wa masahaba akaruka kwa hasira akamwambia Mtume, hebu niruhusu nimmalize huyu mtu kwa sababu anaonekana si mwenzetu. Mtume akamwambia kwamba tulizana, hujui kwamba huyu bwana katika watu waliohudhuria vita vya Badri? Maneno kama haya ambayo yalikuwa yanaonyesha fadhila za watu waliohudhuria vita vya Badri, kiasi ambacho wanaweza kusamehewa baadhi ya makosa yao kwa sababu ya kuhudhuria kwao vita vya Badri. Hawa ndio Ahlul Badri. Sasa imekuwaje leo Ahlul Badri wanahusishwa na masuala ya wezi, dhulma, kwamba mtu kadhulumu anasomewa Ahlul Badri ili adhurike? Wanahusika vipi na swala la kudhurika watu wengine? Hapa ndio kwenye utata hapa. Watu hawa wanaosoma Wanaosoma Albadiri, ngoja niite vile inavyoitwa, wanaosoma Albadiri maana yake wanasoma majina, wanayataja yale majina ya watu wale waliohudhuria vita vya Badri. Ndio maana ya anasoma Albadiri, maana yake anataja majina ya watu waliohudhuria katika vita vya Badri. Katika kufanyaje? Katika kuomba, yani anaomba mtu fulani aliyedhulumu adhurike, kitu anachokitumia kipi? Anawataja watu waliohudhuria vita vya Badri. Sasa wewe Muislamu tu wa kawaida, kabla hujaingia kwenye mambo ya kusoma kwenye nini, hebu niambie hawa watu wanahusikaje hawa na dua kwanza? Kwa sababu katika Uislamu dua anaomba Allah Subhanahu wa Ta'ala. Achilia mbali Ahlul Badr, hata mtume huruhusiwi kumuomba. Wanahusika vipi hawa? Na watu wanahusikaje kumdhuru mtu mwingine? Hawa watu wameshakufa karibu wote sasa hivi. Wote wameshakufa, sio karibu, wote wameshakufa. Haya, hawa wana uwezo gani sasa hivi wa kumjua fulani kaiba tukamdhuru? Hawa wana uwezo gani? Fadhila yao iko pale pale, fadhila yao haiondoki. Hawa ni Waislamu ambao walitoa roho zao na mali zao kwa ajili ya Uislamu, na inshallah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawalipa malipo yao kwa vile alivyowapangia uzuri zaidi ya vile walivyofanya. Lakini hili wanalohusishwa nalo hawahusiki nalo, hawahusiki na swala la dua. Kwa hiyo kusoma majina ya watu waliohudhuria vita vya Badri katika swala la kumuomba Mwenyezi Mungu kwamba mtu fulani adhurike, huku unasoma majina ya Al-Badri, hivyo kuchanganya vitu ambavyo havifai kuchanganyikwa, havifai kuchanganywa vitu hivi. Dua anaomba Allah Subhanahu wa Ta'ala moja kwa moja, na Allah Subhanahu wa Ta'ala mwenyewe ameshasema walillahi al-asmaul husna fad'uuhu biha, Mwenyezi Mungu anayo majina yake mazuri, muombeni kwa kutaja hayo majina yake. Sasa sisi tunataja majina ya Ahlul Badri, Mwenyezi Mungu anasema tumuombe kwa kutaja majina yake, sisi tunamuomba kwa kutaja majina ya Ahlul Badri. Maelekezo haya tumeyapata wapi? Kwa hiyo ndugu yangu Ummu Aisha, hili swala la kwamba watu wanadhurika kwa Ahlul Badri halipo, halipo kabisa. Hii watu nkudanganyana na kula mali za watu kwa njia ambayo sio sahihi. Kama mtu amekuomba umuombe dua, labda kadhulumiwa au kafanyaje na shida zake, kuombeana dua ni jambo linaruhusiwa katika Uislamu. Waislamu kwa Waislamu kuombeana ni jambo linaruhusiwa. Muombee mwenzako kwa njia iliyokuwa sahihi, taja majina ya Mwenyezi Mungu, muombee mwenzako kwa kutaja majina ya Mwenyezi Mungu, afu muombee shida yake. Sio unataja majina ya Ahlul Badri, unataja majina ya malaika, unataja majina ya mitume. Hairuhusiwi hivyo vitu. Kila mtu au kila mmoja ana nafasi yake katika Uislamu. Hakuna kumchukua huyu ukamweka nafasi isiyokuwa yake. Kwa hiyo watu wema wote, watu watukufu wote hawaweki katika nafasi ya Mwenyezi Mungu, hawahusiki. Na kuna kitu shubha fulani ambayo inaweza ikaja hapa, mbona watu wanafanya vichaa ikisomwa Ahlul Badri? Na hili swala la kwa nini watu wanapata vichaa wakisomewa Ahlul Badri tutalizungumza baada ya mapumziko inshallah.